Kisarawe oye! Kisarawe safi! Waislamu, assalamu alaikum. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Abtadi'u al-imya bismi dhatin aliya. Naam, sasa nimeanza kuona kuwa iftari imeanza kushuka.
Nimeanza kuelewa.
Kwa majina naitwa Rajab Abdulkahali Ibrahim. Usishangae sana kuhani, nimezaliwa nimekuta Qurani yuko ndani kwa babangu kabisa. Na ni kati ya vijana ambao nimebahatika kupita madrasa pia na nikahifadhi Qur'an, hadithi za Mtume na maulidi pia. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kuwa hapa jioni ya leo. Ningependa kutambua uwepo wa Mheshimiwa DC wa Kisarawe, DC pendwa, Mheshimiwa Jokate Mwegelo pamoja na ofisi yake nzima. Lakini pia imekuwa bahati kujumuika na mashehe wa wilaya nzima ya Kisarawe. Hili jambo sio dogo jamani. Tumshukuru Mwenyezi Mungu jioni ya leo kupata nafasi hiyo. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiposhukuru wadhamini wetu au partners wetu Resolution Insurance kwa kuhakikisha kuwa shughuli imefana na watu tumefurahi. Kisarawe si tumefurahi? Shukrani za pekee zimwendee pia dadangu Shilole. Mimi nampenda sana dadangu, anajituma sana. Chakula tulichokula leo jioni ya leo tukakifurahi, basi amepika dada yetu Shilole. Makofi kidogo kwa Shilole jamani. Binafsi nimefarijika sana uwepo wangu hapa kukutana na ndugu zetu, watoto yatima, walemavu na hata wale wasiojiweza na hata wale ambao sio walemavu, lakini kwa kuwa tumejumuika hapa kwa neema ya Mwenyezi Mungu, mimi nimeshukuru sana. Sitochukua nafasi nyingi kuongea, kuwachosha. Kikubwa ni washukuru tu. Uwepo wenu ni muhimu sana. Tungeweza kuwaita lakini msije, ila kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mioyo yenu safi mkasema lazima tuende tukajumuike na DC wa Kisarawe pamoja na Harmonize na Resolution Insurance tupate iftari kwa pamoja. Kiukweli mimi nimefarijika sana. Tatu la mwisho, ningependa kuwasisitiza ndugu zangu, hili nitasisitiza leo na milele nitaendelea kusisitiza kuwa licha ya changamoto tunazozipitia zisikufanye umkufuru Mwenyezi Mungu siku moja useme kwa nini mimi nimekuwa yatima, au umkufuru Mwenyezi Mungu siku moja useme kwa nini mimi nimekuwa mlemavu, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa anafanya kila jambo kwa sababu yake. Kakuchagua wewe kuwa mlemavu, huenda angenipa mimi Harmonize nisingeweza kuwa mlemavu. Mwenyezi Mungu anaujua moyo wako, kwa sababu Mungu anatujua sisi kuliko yoyote. Mwenyezi Mungu anakujua wewe kuliko unavyojua nafsi yako. Anaujua ujasiri wako, anaujua umakinifu wako, ndio maana akakutunuku wewe kuwa mlemavu. Huenda ningemtunuku Harmonize au Mheshimiwa DC hapa asingeweza kuwa mlemavu. Kakuchagua wewe kuwa yatima kwa sababu anajua wewe utahimili kuwa yatima. Kakuchagua wewe kuwa maskini kwa sababu anaamini wewe unahimili kuwa maskini. Ukikata tamaa na kusema kwa nini nimekuwa mimi maskini, itakuwa umemwangusha sana na kiukweli haitompendeza. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwa sababu yeye ndo mwenye heri. Kama leo umekuwa yatima, basi amini katika Mungu, siku moja Mwenyezi Mungu atakuletea faraja. Lakini kama umekuwa mlemavu, isiwe ndo mwisho mwanzo wa kukata tamaa na kusema kwamba kwa nini mimi nimekuwa mlemavu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwa sababu hata maandiko ya dini yanasema hivyo. Salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allah Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allah Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Alhamdulillahi Rabbil alamin.
Fungua, oh, fungua. Oh, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.